Baba uketie mahala pa juu palipoinuka, asante kwa kutupa neema kuwa katika mahali hapa Kaisho wilayani Kyerwa ili kusikia kutoka kwako. Asante kwa umati uliokusanyika, wanaamini Yesu unakwenda kufanya mambo makubwa. Tazama, tumeleta shida zetu kwako Bwana, uziondoe, ubebe mizigo iliyotulemea, tuwe huru baada ya neno hili katika jina la Yesu. Tunaharibu na kuvunja kazi za kichawi, kazi za giza, kila pando la ibilisi lishindwe. Bwana Yesu, usimame, utangulie, malaika wako waponyaji waweko mahali hapa, ukafanya yasiyofanywa kwa manabii wa uongo wala kwa waganga wa kienyeji. Watu hao wapone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Sema amen. Asante. Somo letu tunalojifunza sasa hivi lina kichwa Njooni mponywe bure. Njooni mponywe bure. Tunasoma Biblia zetu kutoka kitabu cha Luka, Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 mstari ule, Luka 13. Nishikie hapo kidogo tuone. Luka 13 mstari wa 10 mpaka mstari wa 17. Luka 13 mstari wa 10 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke alikuwa na pepo udhaifu muda wa miaka 18, ambaye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Sikiza maneno haya. Hapa yuko mwanamke ameteseka miaka 18, amepindana, hawezi, amelala. Yuko kwenye kanisa hilo la Kisabato muda mrefu, hawana msaada juu yake, hawezi kumponya, ila wanahitaji sadaka kutoka kwake. Zile akiombaomba, wanapitisha chombo, naye afanye nini? Hatoe. Hawana uwezo wa kumponya, hawana uwezo wa kumsaidia, na amekaa hapo hana matumaini. Sasa Yesu akiingia katika sinagogi lile kwenda kutafuta kondoo waliopotea, akawa anahubiri maneno ya Mungu, akamkuta mama amelala hawezi. Akamwambia, mama, umepona katika udhaifu wako. Akamwekea mikono, akanyoka, pepo likamtoka, akawa mzima, akamtukuza nani? Bwana. Yesu anamwombea mgonjwa, akumdai pesa, akumpaka mafuta, akumwambia lete unywe chumvi, akumwambia lete ule matunda. Aliweka mikono juu yake akamponya bure. Huduma hiyo ndio huduma ya Mungu aliye hai. Ndio tunaiona kwenye maandiko, aliponya watu bure. Leo huduma unazoziona zimeshamiri Tanzania na Afrika kwa ujumla na sehemu zote, ni watu kutaka pesa. Huduma za Mungu amezifanya kama biashara. Kwa hiyo unauziwa maji, unauziwa mafuta, kumuona askofu pesa, kumuona mtu yote hela. Imekuwa mahali hakuna mahali pa kukimbilia. Ukienda hospitalini ni pesa, ukienda kwa mganga ni pesa, ukija kwa wachungaji ni pesa. Na hata watu wamefungua maduka ya kuuza makorokoro hayo, na watu wanaenda kununua kama unaenda kwa mganga tu. Alafu wanasema ni huduma za Mungu. Hapana, huduma ya Mungu tunaiona hapa. Mama, umefunguliwa kwenye udhaifu, anapona bure, hakulipa pesa yote. Kwa hiyo ukitaka kujua kanisa la Mungu la kweli, hawatozi pesa. Ukiona muujiza, maombi yanapatana na pesa, Mungu wa kweli hayupo hapo, kimbia. Sema amen. Kimbia.
Mapema, usingoje kitu chochote, kimbia. Ujue maombezi ya Yesu ni bure. Hiyo namba moja. Namba mbili tunaiona hapo. Huyu mama amepona, akamtukuza Mungu. Mkuu wa sinagogi, kama ningelikuwa ni mimi ni mkuu wa sinagogi, mkuu wa kanisa, ningefurahi muumini wangu amepona. Lakini huyu akakasirika. Amina. Akakasirika, yani anatafuta tatizo la Yesu badala ya kuangalia kile kilichofanyika juu ya muumini wake. Anasema huyu amemponya watu siku ya Sabato, kwa nini? Huyu hakutoka kwa Mungu, hafai. Akaanza kumsema vibaya. Lakini mataifa wale waliopona wakamtukuza Mungu. Ni muhimu kujua kiongozi wa dini hata kuruhusu kuja kwenye mkutano hapa. Hata umekuja unaumwa, uko kwenye madhehebu hayo hayo, miaka nenda miaka rudi. Unalemewa na pepo la ulevi, pepo la uchawi, umedondoka kwenye mitaro, una meno, unakula ugoro, una hali nzito, magonjwa, nguvu za kiume huna, mikono yote mibovu, uko kwenye dini hiyo. Hawana msaada miaka yote, umekaa pale unatoa sadaka tu. Chombo kikipita unapewa, bahasha ikipita unapewa, na ugonjwa wako unapewa bahasha. Hawana msaada kwa kuponya. Sasa umekutana uponyaji kama hapa, njoo kwenye mkutano, mtumishi wa Mungu anakuja. Hey, msiende huko. Huyo pepo huyo, huyo hafai. Mtu atakayeenda hatumziki, hatumpi sakramenti. Ujue hao ni wakuu wa sinagogi. Wamekasirika. Wakuu wa sinagogi hawana huruma na muumini wao. Wao kazi yao ni kukusanya sadaka, hata kama unaumwa, hata kama ni mlevi, meno yametoka yote, pombe nataka kukuua, wao unapewa bahasha. Hawaji kwako kusema bwana tukusaidie pepo ili litakuua. Wakija kwako ni kukupa bahasha. Wakija kufanya ibada nyumbani kwako ni pesa. Mshike jirani yako mgambile mshumba na bia. Hata kuzika ni pesa. Wakuu wa sinagogi wako pembezoni, huwa wajagi hivi, wanakaa huko, ujue ni wakuu wa sinagogi, huwa wasogeleagi hapa kabisa. Wanaweza kubana kwenye duka, wakakaa kwenye mti. Hawaji kwenye ibada sasa, wanakuja kuangalia nani kaja. Waambie mimi nimekuja. Amen. Amen. Mshike mkuu jirani yako kwamba wewe mkuu wa sinagogi umesikia hayo? Wako hawafurahii kuona umepona. Ningelikuwa ni mimi muumini wangu anapona mahali, nisingemwambia kwamba usiende, ningemwambia njoo uchukue na wengine mkapone mje mfanye kazi. Lakini leo tuna wachungaji wanaweka barriers kila mahali. Mtu akitaka kwenda hana malisho mazuri kule aliko, ameona malisho mazuri mahali, wanamzuia usiende. Mtu akienda wanamfanya adui. Wa nini? Mtu akienda nenda, tafuta malisho, mradi umepona, umefunguliwa, uende mbinguni. Mimi muumini wangu namwambia ukiona sikufai, tafuta dhehebu lingine, mradi ukae mahali ambapo utaenda mbinguni, tukutane mbinguni. Lakini siwezi kumzuia asitoke kwangu. Mimi ni mtumwa, mimi sina mtu, mimi sikufa kwa ajili ya mtu. Amina. Watu wote ni mali ya Bwana, sio mali ya askofu, sio mali ya mtume, sio mali ya mchungaji, sio mali ya padre. Ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Kwa mtu hawezi kukufunga funga, kukuzuia. Unaruhusiwa kama ng'ombe tunavyowaruhusu kwenye nyasi, wakajichagulie nyasi gani za kula. Wako wale ng'ombe ambao ni mafriji mnaweka ndani, unakusanya nyasi unampa, hataki, atakula, anataka, anakula. Haya ni ng'ombe za friji. Wako watu wamefungwa kwenye dini kama ng'ombe za friji. Hakuna neno lolote, hakuna chochote, lakini wamewekwa tu hapo, usitoke hapa. Ng'ombe za porini zinaruhusiwa, nenda. Sasa zenyewe ndio zinachagua hii dawa, hiki chakula, hiki tuache, haya makavu, haya hapana. Mpaka jioni wameshiba vitamin vya kutosha. Amina. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kuzunguka kwenye madhehebu, utafute mahali ambapo ni sahihi, madhabahu sahihi kwa ajili ya roho yako katika jina la Yesu. Hapana kukaa kufungwa fungwa mahali tu, ukae hapa, usitoke hapa, hapana. Mwambie ng'ombe kama anaenda kulishwa na mimi niache nitafute malisho. Haya malisho yamenichosha hapa. Nataka kutoka hapa. Kama ni mzee wa kanisa kabidhi nani uwe kazi na wao. Kama sijui ni kiongozi pale kabidhi, mwambie natafuta malisho ya roho yangu. Miaka nenda miaka rudi, niko hapa, roho yangu haina kitu, nitaenda motoni bure. Wakabidhi, Tafuta mahali sahihi, madhabahu sahihi ambayo itakufanya uende katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Unajua kwa nini? Kukaa kwenye dhehebu hakutakusaidia. Mungu hakuleta dhehebu duniani. Mungu alileta ufalme wa Mungu. Alisema ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu hauna dhehebu. Ni mtu anayemcha Mungu na kutubu dhambi kwa maisha kuziacha, anaokoka, anakwenda mbinguni. Amina. Lakini leo watu wameleta dhehebu na dini, imekuwa shida, patashika nguo kuchanika. Hawataki kuona unaenda kokote. Ni shida, ni vita. Hatukuziki, hatukupi sakramenti, hatushiki, hatuji watu wetu huko kwenu, hatutafanya hivi. Sasa wewe unatafuta kuzikwa, unatafuta kuingia mbinguni. Hebu mshike jirani yako, wewe mwenzangu unatafuta kuzikwa au kuingia mbinguni? Kama unataka kuzika, kaa kwenye hizo dini. Lakini kama unataka mbingu, toka. Toka. Sema natoka. Basi. Ukitaka mbingu lazima utoke, lakini ukitaka kuzikwa kaa huko. Sisi tulikuwa na dini hizo, tulitoka. Sisi hatukuzaliwa, tulizaliwa kwa dini hizo hizo, tukabatizwa dini hizo hizo, lakini baada ya kujua kweli tumetoka. Leo tunaenda mbinguni, tunahubiri wengine katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie na iwe ruge mu. Na wewe utoke kwa jina la Yesu. Amen. Sikiliza. Tunaona mahali hapa mgonjwa huyu kapona, kajinyosha akawa mzima. Yesu anaponya watu bure. Sio huyo tu. Tunaona watu wengi katika Biblia wanapona bure. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo, weka hivi. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 27 mpaka 30. Mathayo 9 27 mpaka 30. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti zao wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, muamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana, tunaamini. Ndipo alipowagusa macho yao akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Tuseme wote, macho yao yakafumbuka. Wameamini, hakuna pesa hapa. Wamemwona Yesu anapita, wakamwendea vipofu. Anawauliza, mnaamini naweza kufanya haya? Waliposema naam Bwana, tunaamini, akasema kwa kadri ya imani yenu mpate. Wakapona tangu wakati huo. Miujiza Mungu ni bure, ni imani tu. Ukiamini, unayenisikiliza hapa, kansa inaondoka kwako. Ukiamini, unayenitazama hapa, ukimwi unaondoka kwako. Ukiamini, unayenisikia hapa, macho yako yataona sawa sawa. Ukiamini, unayenitazama hapa, miguu yako itanyoka barabara, utatembea. Ukiamini, unayenisikia, stroke uliyopigwa itaondoka kwa jina la Yesu. Ukiamini hapa, shinikizo la damu, iwe pressure ya kupanda ama ya kushuka, Yesu atakutoa kwenye mizigo hiyo. Ukiamini maneno haya, nguvu za kiume zitarudi kwako. Ukiamini maneno ya mume aliyetoroka kwa kwenda kwa kahaba, atarudi kwako. Ukiamini maneno haya, mtoto aliyepotea atarudi kwako. Ukiamini maneno haya, magonjwa uliyo nayo yatakuachia katika jina la Yesu. Na utatoka kwenye mkutano huu na wewe unarukaruka unamshukuru Mungu. Utarudi hapa kesho unasema, jamani, nimepona bure, sikulipa pesa, mtumishi wa Mungu ameomba, hakunigusa, lakini nimepona katika jina la Yesu. Unaamini? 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 Nyosha mkono wako, sema naamini mtumishi wa Mungu. Sema naamini mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Bure, vipofu wanapona bure. Wewe nawe unapona sasa hivi. Amina. Jambo la mwisho kabla sijakuombea. Mwisho kabla sijakuombea. Ni muhimu kujua maisha ya mwanadamu yanaisha. Leo upo, Kesho utakufa. Kabla ya wewe walikuweko watu mashuhuri wakafa, kama Rais Magufuli, Rais Benjamin Mkapa, wabunge, mawaziri, wanajeshi, askari, wenye mamlaka kwa wilaya, watendaji, maafisa watendaji wa kata, wa mitaa walikufa, walimu, watoto wadogo na watu wazima tunakufa. Wengi wamelala kwenye ardhi. Hakuna aliyeondoka na kitu hata mmoja. Wamekuja uchi, wamerudi huko wakiwa uchi, hawana kitu. Magufuli na ufali wake wote wote tuliona. Watu walikuwa wanampenda, kapelekwa Zanzibar, kapelekwa wapi? Watu wamejipanga barabarani. Lakini hakuwa na utajiri wake haukushuka mfate. Alipewa tu vipande 6 vya mbao vile na kioo kimoja cha kumwangalizia pale na suti moja katika nguo zote na suti moja. Katika pesa alizokuwa nazo benki hakuzikwa na senti 5. Amina. Akalala peke yake. Rais kama Mwai Kibaki kule Kenya peke yake, walikuwa wanaona viatu viko juu ya jeneza, maafande wanapiga saruti, hawezi kuwarudishia. Wakifanya hivi yeye amelala tu. Mdomo ukiupanua unabaki hivyo, ukiufunga unabaki hivyo hivyo, mkono ukiupeleka huku, profesa huyu amelala, daktari huyu amelala, meja wa jeshi huyu amelala, mguu ukiuweka huku ni hivyo hivyo, hawezi kurudisha tena. Sisimizi ana afadhali, sisimizi anayetembea ni bora kuliko daktari aliyefariki. Amina. Hawezi kupa kidonge tena, hawezi kushauri tena, amelala. Mwanadamu analala, uwe Amerika, uwe Australia, uwe Kongo, uwe unatazama ukiwa Kenya utalala. Wengi tumezika. Kule Amerika wanachoma miili kama hiyo, unalipa milioni 10 wanakuchomea maiti wako. Alafu wanakutengenezea mbolea, wanakurudishia uende upande maua nyumbani kwako. Kwa hiyo unapeleka maiti, unarudi na mfuko na kavero, mnahitaji sulfate ya majivu na mbolea. Ameshasaga, amechanganywa na mbolea, amefanywa mbolea, unaleta upande maua nyumbani kwako. India wanaweka kwenye moto, wanachoma, wanatupa majivu baharini. Sasa mwanadamu sio ule mwili, ni kile kilicho ndani, kiini ndio anaitwa mwanadamu. Kama kuku, kasha la nje halina thamani, kiini cha ndani ndio chenye. Kifika siku 30 akifanya ko, wale walio hai wote wanamfuata. Mayai visa vilivyoshindikana vikafia humo, anaviacha. Anaacha pale pale, ameachana na makasha, hana habari nayo tena, hayakumbuki tena. Anaondoka na wale wanaomsikia ko wanamfuata, ko wanamfuata. Mwanadamu ni kama kasha la mayai. Thamani yako ni ule utu ulioko ndani. Mtu wa ndani akiondoka, mwili hauna thamani. Unachopaswa kushughulika nacho na kuhangaika, utaenda wapi milele? Roho yako itakuwa wapi? Sio utazikwaje? Kuzikwa hata ukiachwa hapo, utazikwa tu. Mbwa akifia hapo barabarani akanuka, si mnamzika? Mwanadamu utazikwa tu. Kubwa hapa, roho yako itaenda wapi baada ya kufa? Ikiwa unafanya dhambi, unaiba, unazini, unatukana, ni mchawi, ni mwongo, una roho mbaya, ukifa unakwenda motoni. Baada ya mauti yako hakuna sala itakayokusaidia, hakuna maombi yatakayokusaidia, hakuna maji ya baraka yatakayokusaidia, wala hakuna maji machungu yatakayokusaidia. Ni msaada wako ni hivi unapokuwa hai ukamsikia mhubiri kama huyu. Msaada wako ni huu tu. Ukiamini roho yako inaokolewa. Usipoamini roho yako inakwenda motoni. Kwa hiyo amini sasa upate nafasi katika ufalme wa Mungu. Kama Rais Samia angekualika Ikulu, naomba watu 5 au nafasi 20 kutoka kesho mjiandikishe kwa mkuu wa wilaya, ofisi ile ingelijaa pale. Kila mtu anataka nafasi ya kwenda. Ni kweli? Hakuna mtu ambaye angekataa. Wazee kwa vijana na watoto wote wangekuwa pale. Lakini ikulu ya Mama Samia pale Dar es Salaam ama Dodoma ni kitu kidogo sana. Kwa Mungu ni kama uchafu. Mungu ana ikulu ya kioo, ana maisha mazuri. Kwa Mungu hakuna kilio, hakuna maradhi, hakuna magonjwa, hakuna shida. Mungu anatualika twende kwake. Tutubu dhambi sasa. Tupate nafasi katika ikulu ya Mungu. Ulitakiwa watu wote wa mjini wachemke, waje wakimbie, Waokoke waingie mbinguni katika jina la Yesu. Mungu anaalika watu wote, uwe msomi, usiwe hujasoma, maskini, tajiri, wote mnaalikwa. Twendeni kwa Yesu. Namna ya kualikwa ndio hivi. Nimekuja kukuhubiri. Ukifungua moyo, Yesu anaingia. Ukikataa, anaondoka. Nifunulie Yohana, Ufunuo wa Yohana 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 9. Yohana, Ufunuo wa Yohana mstari wa 20, 3:20. Ufunuo wa Yohana 3:20. Anasema hivi, 3:20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja na mimi. Yesu anagonga mlangoni kwako, kwenye moyo. Ukiwa chumbani kwako, afisa mtendaji, Yesu anagonga. Mheshimiwa waziri, Yesu anagonga. Mheshimiwa president, Yesu anagonga. Mheshimiwa mbunge, Yesu anagonga. Wewe uliye maskini, uliye tajiri, Yesu anagonga. Anasema utakufa. Hakuna mtu alikuwa mheshimiwa kama Magufuli. Leo yupo? Amelala ardhini. Utalala mheshimiwa. Kama watu wanakuheshimu, hebu tafuta heshima ya Mungu zaidi. Tubu maisha yako, tubu dhambi zako. Kijana, mzee, mpe Yesu maisha yako, upate nafasi katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Ukiusikia sauti ya Mungu, Yesu anaingia ndani, unaokoka kabisa. Unaachana kabisa. Namna ya kushinda dhambi ni rahisi tu. Ukiokoka unapewa uwezo. Mwenye masikio, rahisi tu. Ukisha tubu dhambi, una nafasi ya kumuona Mungu. Amina. Una nafasi ya kumuona nani? Tubu dhambi zako upate nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Fungua moyo wako, Yesu aingie. Amina. Usimwangalie mtu yote, mwaliko ni wa kwako, kadi ni ya kwako. Amina. Utamuuliza mume wala mke, ni maamuzi yako ndiyo ufalme wako. Mshike jirani yako mbaze waga uli lago. Hakuna dini hapo. Hakuna dini hapa, hakuna Ukristo wala Uislamu. Ni kuamini tu unapata nafasi katika ufalme wa Mungu. Ukitubu dhambi, sasa magonjwa haya yataondoka yenyewe tu. Amina. Kwa maana kiini kimeshaondolewa, lazima jipu haliwezi likaendelea. Uko tayari kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha? Yesu aingie. Unajifa. Kila mmoja aliyoko, simama juu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Piga hatua nyingine sasa. Nisogelee hapa mbele. Nisogelee hapa mbele. Nisogelee hapa mbele. Piga hatua kokote uliko, sogea mbele tu. Sogea mpaka hapa. Nisogelee hapa mbele. Piga hatua basi basi, simama tu. Sogea sogea kama ulioko mbali, sogea sogea. Sogea sogea. Sogea sogea. Sasa hivi naenda kukuombea kwa jina la Yesu, na Yesu anakusamehe maovu yako. Kokote uliko, isogelee madhabahu. Toka kule uliko, isogelee madhabahu. Toka kule nyuma uliko, isogelee madhabahu. Kama neno umelisikia, ni maombi yangu Mungu aseme nawe, akuguse leo. Isogelee madhabahu. Isogelee madhabahu. Isogelee madhabahu. Isogelee madhabahu. Ndio. Simama tu hapo ulipo sasa. Alafu fuata, nisikilize vizuri. Unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, unataka kuzitubu kabisa ili upate nafasi katika ikulu ya Mungu. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha kabisa juu. Nyosha juu mbele za Bwana. Nyosha juu mbele za Bwana kokote uliko. Alafu sema maneno haya kwa sauti: Bwana Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kutenda na kwa kuwaza. Yesu nisamehe. Nimelisikia neno, naomba nafasi ikulu. Naomba mbingu nami niingie. Yesu nisaidie. Niokoe. Sitaki dhambi tena. Sitaki dhambi tena. Nakuhitaji yeye Yesu. Ingia ndani ya moyo wangu.
Karibu moyoni mwangu. Yesu nitawale. Dhambi sitaki tena. Yesu nitawale. Katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi mbele za Bwana. Baada ya kuokoka ni hatua ya kwanza muhimu sana, kama vile mtoto anavyozaliwa. Ukimzaa ukamwacha hospitali anaendelea, anakufa. Kuzaa kunaambatana na kunyonyesha. Ni kweli? Kwa hiyo ukizaliwa kama hivi ni tendo la imani, jambo dogo sana unalolifanya, lakini kadri unavyonyonya ndivyo unavyokuwa. Mtoto anakuwa kadri anavyonyonya na kula, hakui tu kwa kuzaliwa peke yake. Kwa hiyo ili ukue kiroho na wewe mhubiri kama mimi, kama askofu hapa, kama mtendakazi pale, lazima unyonye upate chakula cha kiroho. Na maziwa tunayonyonya ni ya mama aliyekuzaa, sio kila mahali unanyonya ziwa la mtu. Maziwa yako mengi, lakini huwezi kunyonyesha mtoto kila ziwa unaloliona. Ni kweli? Unanyonyesha yule mama aliyemzaa. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa hivi ni muhimu kuhakikisha kesho unahudhuria semina. Nitakuwa pale Kitembe saa 3 asubuhi. Tutaanza ibada pale. Nitakufundisha mimi mwenyewe, tutazungumza. Unahitaji kuniona, utapata nafasi ya kuniona. Unaweza kuona mambo mengine faraga. Tunaonana uso kwa macho bure. Nafasi naitoa bure. Amina. Lakini hakikisha jukumu lako unawahi pale upate foleni ile, ukikuta imejaa basi unaweza kuwa namba ya mwisho. Wakati mwingine utakuta tunakuja hapa. Kwa hiyo ni jukumu lako kuwahi. Twende pale, talisikia na Mungu, nitahubiri tena pale na jioni nitamalizia hapa. Kwa misingi hiyo, baada ya kuokoka hakikisha unakuweko kwenye ibada hiyo na kesho na semina ile muhimu sana. Lakini pia tukipata taarifa zako, watendakazi wangu watafika mpaka nyumbani kwako, watakuombea, watakubariki. Na yale magumu, kama una vitu umezika huko kwenu, kuna vitu vinakutesa vya mizimu na ukoo, au kuna vitu kwenye nyumba yako ulivizika zamani au vilizikwa na babu zetu, watumishi wa Mungu akija wataomba bila kukwambia bomoa nyumba. Kwa jina la Yesu tu tunaharibu ule mzizi na mambo yako yanakuwa sawa sawa katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama wako watendakazi hapo watachukua taarifa zako tu kwa haraka kama itawezekana, au tuache hilo kwanza zoezi, tutalifanya baadaye. Amina. Cha msingi tu hakikisha kesho unakuweko pale. Sasa naenda kukuombea. Wako wagonjwa hapa? Hebu nyosheni mikono nione. Ah, kumbe wote karibu wagonjwa. Haya. Sasa ninaenda kukuombea. Sikiliza, sitakugusa. Nitakuombea kule tu hapa. Kama una pepo litakusukasuka, unaweza kudondoka hata chini. Lakini kama huna pepo, si lazima udondoke. Kikubwa ni wewe kupona. Kudondoka na kunyanyuka sio vitu vya msingi. Kikubwa ni wewe kupona. Amina. Hilo ndio la msingi kwa. Kudondoka, unaweza kudondoka na mapepo ukaamka na magonjwa. Kwa hiyo kudondoka sio issue. Amina. Issue ni nini? There you are. Issue ni kupona. Sasa ila kama una majini na mapepo huwezi kuhimili kishindo hicho. Na kwa misingi, baada ya maombi sikugusi, huko huko uliko utashangaa uponyaji umepenya kwako. Kitu baridi kitapita. Utashangaa sikio lako unasikia, macho yako unaona. Utashangaa kile ambacho kilikuwa kigumu kitakuwa pesi kwako. Kwa hiyo baada ya kukuombea nitakwambia fanya zoezi lile ambalo hukuweza kufanya kabla, baada ya maombi lifanye. Nyosha kiuno chako, nyosha mgongo, inama, inuka, chuchumaa chini, nyosha miguu. Wakati wimbo utaendelea kuimba, wewe unafanya zoezi tu. Utashangaa ghafla vile vyuma vilivyokushika vimelegea, moyo wako umelegea. Utashangaa sukari yako ilikuwa inakufanya kuwa dhaifu, umekuwa na nguvu. Taratibu, tafuta utaratibu, utapanda mbele hapa kuja kushuhudia. Amina. Na kueleza matendo makuu ya Mungu aliyokufanyia sasa hivi. Weka mkono kwa kichwa namna hii. Kwa hata mtego. Weka mkono kwa kichwa. Weka mkono kwa kichwa, naomba kokote uliko. Niangalie, usije ukasema nimekutupia maji, nimenyunyiza maji, hapana. Nitazame, naomba hapa bure bila chochote mkononi. Kwa jina la Mnazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa watu hawa wanaonitazama kwa YouTube ama kunisikia kwa radio ama kuniona madhabahuni. Mimi ni mtumwa tu nisiye na faida, lakini neno lako Mungu amelisikia, wameliamini. Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu hawa wapone vifungo vyao, wapone kila mtu aliyoko kifungoni. Mungu atoke kuanzia leo kwa msamaha wa rais. Mateso ulio nayo ya moyo, ya kifua, ya mgongo yaondoke kwako. Maradhi ulio nayo yatoke kwako. Kila udhaifu uliokushika kwenye shingo, kwenye masikio, kwenye moyo, sehemu za siri, mateso ulio nayo kila mahali, tumbo la kukata, damu mfululizo, una mtoto, Kila madhaifu na magonjwa, majini ambayo yameshinda kwako, wachawi wameshinda kwako kukoroga, mapepo haya yahame. Toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo. Achia watu hawa, achia watu hawa, achia viuno hivi, achia miguu hii, achia vichwa hivi, achia moyo huu, achia macho haya, achia vichwa hivi, achia vichwa hivi, achia viuno hivi, achia matumbo haya. Toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma, choma, choma majini, choma majini, choma majini, choma majini, choma majini, choma, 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 toka, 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 toka majini, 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 moto, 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 moto Yesu, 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 choma, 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 choma majini, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma majini, choma majini, choma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma wachawi, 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 choma wachawi.
Nakula mtu, nakula, nakula, nakula mimi, nakula, nakula bibi, bibi nitakula, bibi nitakula, bibi nitakula, nitakula, bibi nitakula, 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 nitakula.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, choma mapepo, choma majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, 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 Moto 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 Yesu, moto, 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 choma, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma. Katika jina la Yesu. Makofi mbele za Yesu. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyukeni, nyanyukeni kwa jina la Yesu. Fanya mazoezi mwenyewe sasa. Unarukaruka, unafanya zoezi, rukaruka, utatimua vumbi kweli kweli. Lakini fanya zoezi. Fanya zoezi, inama inuka, inama inuka, inama inuka, rusha miguu yako. Kila mmoja fanya zoezi. Kila mmoja fanya zoezi. Kila mmoja fanya zoezi. Fanya zoezi kila mmoja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu fanya zoezi. Kwa jina la Yesu fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya ambalo hukuweza kufanya. Fanya ambalo hukuweza kufanya. Uwanja mkubwa huu, tembea nyuma kule, fanya ambalo hukuweza kufanya. Mbele hapa. Haleluya. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi.
Basi niseme nini juu ya uwezo wako? Mimi niseme nini juu ya nguvu zako?
Haleluya. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi.
Basi niseme nini juu ya uwezo wako?
Fanya zoezi, wape watu zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi.
Basi niseme nini Baba juu ya nguvu zako?
Nyanyuka, tembea, nyanyuka, tembea kwa jina la Yesu. Fanya ambalo hukuweza kufanya kabla.
Asubuhi, mchana, jioni unaweza.
Do some exercise.
Kwenye jua, mvua, upepo unaweza.
Do something not do before. Try to bend.
Asubuhi, mchana, jioni unaweza Baba.
Go down, go up. Try to walk down and up.
Kwenye jua, mvua, upepo unaweza.
Toka kwenye kitanda chako.
Baba, hakuna kama wewe.
Toka kwenye kitanda chako, tembea kama unanisikia kwa YouTube.
Sijui niseme
Tembea kwa jina la Yesu.
ila naona kweli unaweza.
Tayari umepona, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya ambalo hukuweza kufanya.
Unaweza Masia, unaweza Yesu,
Fanya zoezi, fanya zoezi. Watu wamepona hapa kwa jina la Yesu. Watu wamepona hapa kwa jina la Yesu. Watu wamepona. Watu wamepona hapa kwa jina la Yesu. Watu wamepona hapa kwa jina la Yesu.
Yaliyoshindikana wewe waweza.
Watu wamepona hapa kwa jina la Yesu. Watu wamepona hapa kwa jina la Yesu.
Tusiyeweza,
Endelea kuja mbele kama umepona, njoo mbele za Bwana hapa. Njoo mbele za Bwana hapa.
yaliyo magumu
Njoo mbele za Bwana hapa, sogea, piga hatua.
weza.
Njoo mpe Mungu tukufu.
Haleluya,
Njoo mpe Mungu tukufu.
Bwana unaweza, unaweza.
Njoo mpe Mungu tukufu.
Haleluya,
Njoo mpe Mungu tukufu. Piga hatua uje mbele hapa. Piga hatua uje mbele hapa. Piga hatua uje mbele huku.
unaweza Masia,
Katika jina la Yesu. Piga hatua, umepona huko nyuma wapi? Njoo piga hatua uje mbele hapo, utapata nafasi kuja kushuhudia. Endelea kupiga, anaweza Yesu. Twende.
unaweza Bwana, unaweza Yesu.
Endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi, endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi, jikague, jikague, jikague.
Haleluya,
Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague.
unaweza Yesu.
Jikague, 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 jikague.
Haleluya,
Jikague, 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 jikague.
unaweza Bwana, unaweza Yesu.
Twende, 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 jikague. Jikague, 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 jikague.
Haleluya.
Jikague, jikague. Endelea kufanya zoezi.
Basi niseme nini juu ya uweza wako?
Endelea kufanya zoezi. Endelea kufanya zoezi. Jikague, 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 jikague.
Mimi niseme nini juu ya nguvu zako?
Umepona, ruka mbele hapa. Ruka mbele hapa, panda juu, panda juu.
Basi niseme nini juu ya uweza wako?
Pandishe juu, pandishe juu.
Basi niseme nini Baba juu ya nguvu zako?
Pandishe juu, pandishe juu, pandishe juu. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu.
Asubuhi, mchana, jioni unaweza.
Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu.
We kwenye jua, mvua, upepo unaweza.
Endelea kuja mbele hapa. Endelea kuja mbele hapa kokote uliko.
Asubuhi, mchana, jioni unaweza Baba.
Endelea kuja mbele hapa kokote uliko. Endelea kuja mbele hapa kokote uliko.
Kwenye jua, mvua, upepo unaweza.
Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu.
Baba, hakuna kama wewe.
Endelea kuja mbele, panda juu, panda juu, panda juu.
Sijui niseme neno gani,
Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Endelea kuja mbele, endelea kufanya zoezi.
ila naona kweli unaweza,
Wakati wanakuja hawa kuleta shuhuda zao ni nyingi kweli kweli.
ila
Lakini tutakwenda hatua kwa hatua.
unaweza Baba, unaweza Masia, unaweza Yesu, unaweza,
Tutakwenda hatua kwa hatua. Tutakwenda, endelea kuja. Nisogelee mimi hapa.
unaweza.
Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja.
Yaliyoshindikana wewe waweza. Haleluya.
Endelea kuja.